Wanaume tunapenda sana kuchezea matiti au kuyabinyabinya wakati wa tendo la ndoa, na inawezekana hata mwanamke akawa anavutiwa na kitu hicho.
Eh?
Sasa badala ya kuyachezea matiti hayo kwa kujifurahisha, fanya yafuatayo, huenda ukamnusuru mwenza wako na saratani ya matiti.
Kukuliku.
Kitu cha kwanza ni swala la nini kinatoka wakati umebinya hayo matiti, yaani tunasema discharge. Wakati unabinya maji yanayotoka yana rangi ya njano, haijalishi ni kipindi gani. Kama huyu mtu ananyonyesha sawa, lakini tofauti na hapo, maji yakiwa ni ya njano tayari ni hatari ya kwanza. Ishu ya pili ni swala la wakati unabinya, je, anapata maumivu au kuna kitu kigumu kama mabongebonge kwenye lile titi? Kama ni hivyo, hiyo ni hatari au dalili ya hatari ya pili. Ishu ya tatu ni suala la mabadiliko katika sehemu ya chuchu, yaani chuchu pamoja na ile sehemu nyeusi inayozunguka ile chuchu, kuna rangi nyekundu au kuna doa lolote la rangi nyekundu, hiyo inaweza kuwa ni dalili ya hatari. Lakini kitu kingine ni suala la ngozi ambayo imeumba titi hili. Je, ngozi hiyo ina ugumu unaofanania na ganda la chungwa? Kama ni hivyo, basi mtu huyu tayari yupo kwenye hatari au ana dalili za saratani ya matiti.
Oh my God.
Kama wewe ni miongoni mwa watu hawa, basi unaweza kutafuta msaada katika sehemu sahihi, ila labda unahisi unaweza kumsaidia rafiki yako kwa kushare makala hii, kulike au kucomment swali la mada yoyote ambayo unapenda kesho nije hapa niizungumzie. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini. Karibu.